Ubarikiwe na Bwana Yesu, mtazamaji wa God's Time, msikilizaji wangu. Mimi naitwa Pastor Bienvenu Wanzire na niko na lengo moja tu ya kuhakikisha kwamba unaweza kufikia destiny yako, unatimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Na ndio maana tena leo niko hapa kukupatia tena kitu ambacho ninaamini kitaongeza jambo moja kwenye ufahamu wako, katika moyo wako, ambacho kitakusaidia pia kutimiza destiny yako. Ninakukaribisha popote unaponitazama, kunisikiliza, uko Amerika, uko Asia, uko Europe, uko Afrika, uko popote kabisa ulimwenguni unapopatikana, ninakukaribisha na ninakuomba ufanyike mwinjilisti. Wakati umepokea ujumbe huu, hakikisha umeshare na mtu mmoja, umeshare kwenye magrupu mbalimbali. Fanyika baraka kwa kumsaidia mtu mmoja atakaposikia ujumbe huu.
Huu ni muda wa Bwana, God's time, l'heure de Dieu.
Leo nitakufundisha matokeo ya kukosa subira, matokeo ya kukosa uvumilivu. Kitu gani kinaweza kutokea katika maisha yako, au wapi unaweza kujikuta wakati unakosa subira katika maisha yako. Bible yangu iko inaniambia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 12 inasema, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Mtume Paulo iko na wahimiza watu wa Roma ya kwamba mkuwe na matumaini, mfurahi katika dhiki, katika yale mateso ambayo mnapitia. Anasema mkisubiri na kusali, mdumu kusali, mdumu mkiomba, mdumu hata kama mtapitia shida gani, hata kama mtapitia mateso aina gani, hata kama mtapitia uchungu wa aina gani, lakini mnahimizwa kusubiri, sababu yule ambaye anasubiri, kuna mambo mengi ambayo yanaelezwa kuhusu mtu ambaye anasubira. Watu Waswahili wanasema hivi, subira ni chungu lakini matunda yake ni matamu sana. Yaani mtu ambaye unaweza ukasubiri, ni wakati mgumu sana wa subira, ni kipindi kigumu sana, lakini baada ya hiyo subira, matunda ya ile subira yanakuwa matamu sana. Kwa hiyo subiri ili matokeo mabaya yasije yakatokea katika maisha yako. Kuna mtu mwingine alisema dawa ya kila shida duniani ni muda. Ina maana shida yoyote ile pamoja na muda inafika mwisho. Kwa hiyo shida yoyote, mateso yoyote, hali yoyote ile unayopitia, we ipatie muda, sababu baada ya muda itapita na itakuwa historia. Ndio maana kitabu cha Mhubiri kinasema, Mhubiri sura ya 3 ukianza mstari wa kwanza unashuka, Bible inasema kila jambo na wakati wake chini ya jua. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Ina maana leo kama uko kwenye uchungu, uko kwenye mateso, unalia, jua kwamba kuna muda unakuja utacheka. Kama leo umepanda mbegu, kuna muda unakuja utavuna matunda. Kama leo uko kwenye kipindi cha huzuni, kuna muda unakuja utacheka. Sasa wewe usijisumbue, usijivuruge sana. Wewe kinachokuomba tu, kinachohitajika kwako ni kuwa na subira, sababu yote ambayo yanakuja katika maisha ya mtu yana muda wa kuanza na yana muda ambao unaisha. Mtu mmoja alisema ya kwamba ukiwa na subira ya hasira ya siku moja inaweza ikakuokoa na mateso ambayo ungeishi kwa siku 1000. Yaani leo unaweza kawa na hasira ukaamua kufanya kitu kibaya, lakini ukajipa moyo wa subira, ukajipa moyo wa utulivu, inaweza ikakuepushia mabaya ambayo yangekugharimu miaka na siku katika maisha yako. Kwa hiyo niko nakuambia subiri, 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 utaona mkono wa Bwana katika maisha yako. Kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 nasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hiyo kile kitu ambacho unaweza kasubiri kwamba kitatokea kesho, kesho ya kwako sio kesho ya Mungu. Na mafanikio ambayo Mungu anaweza kukupa ambayo wewe ukafikiri kwamba yatadumu siku moja, kwa Mungu inamaanisha kwamba yatadumu siku 1000, miaka 1000. Kwa hiyo kuwa na subira, Kwa kile kitu kizuri ambacho kinakuja mbele yako. Kitu kizuri hakiji kwa haraka. Kitu kizuri kinakuja slow, kinakuja slow, hakiendi kwenye lift. Wakati unapanda unaingia kwenye gorofa, kuna lift, dakika moja tu umefika kule kwenye level ya 5, level ya 10. Lakini mtu ambaye anatembea kwenye zile ngazi anachukua muda. Lakini acha nikwambie, vile ambavyo vinakuja kwenye ngazi vinakuja taratibu, lakini vitakaa kwako kwa muda wa kudumu kuzidi vile ambavyo vimekuja haraka. Subiri, subiri. Bible nasema ahadi za Mungu hazitachelewa kutimia katika maisha yako. Kama alisema neno, hatachelewa kulitimiza, hata kama ikipita miaka ngapi, Yesu atalitimiza, sababu analisimamia neno lake kulitimiza katika maisha ya mwanadamu.
God's Time ni Injili ya Yesu Kristo yenye uwezo wa kubadilisha maisha ya mwanadamu. Karibu.
Sasa nimesema nitakuambia matokeo ya kukosa subira. Nitakuambia mambo machache hapa. Jambo la kwanza ambalo ni matokeo ya mtu ambaye anakosa subira ni kwamba kukosa subira inafanya mtu apite pembeni na baraka za Mungu alizoandaa katika maisha yake. Yaani wakati unataka upate vitu haraka haraka, wakati unataka ufike eneo haraka, unataka utimize jambo fulani haraka kabla ya muda, ina kwamba utakuja kupita, utaenda pembeni na makusudi ya Mungu, utaenda pembeni na mpango wa Mungu, utaenda pembeni na kile kitu kizuri ambacho Mungu alikuandalia. Kwa hiyo sasa wakati utaenda mbali, utaenda pembeni, Waswahili wa Kongo wanasema kuswata. Yaani ukiswata zile baraka za Mungu unapata kitu ambacho sio cha Mungu, kitu ambacho ni cha muda mfupi, nikwambie huta enjoy. Ndio maana watu wengi wameuza nafsi zao. Mtu anaona badala ya kusubiri muda wa Bwana, anaenda kufanya makafara, anaenda kufanya masacrifice, anaenda kusaini mikataba ya maisha za watu. Sasa kile kitu hakitadumu, kwanza hautakifurahia sababu ni kitu ambacho hakitoki kwa Bwana. Bible inasema baraka za Mungu ndizo zinatajirisha, na huo utajiri hauna machungu yoyote. Unaishi kwa shida hata kama unaweza kawa na utajiri. Sababu gani? Uliharakisha, ulitaka upate kabla ya muda ambao Mungu alikusudia katika maisha yako. Kwa hiyo rafiki, mimi nakushauri usiende mbali na baraka za Mungu, usiende mbali na mpango wa Mungu. Subiri mpango wa Mungu, subiri baraka za Mungu alizoziandaa katika maisha yako. Zitatimia hata kama itachukua muda, lakini na zitakapofika kwako zitadumu na hazitakuwa na uchungu wowote. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 25 inasema, bali tukitarajia kitu tusichokiona twakingojea kwa subira. Kitu ambacho haukioni, kitu ambacho unakisubiria, ambacho haujui kitatokea wapi, usiwe haraka kukipata. Kisubiri kile ambacho uko nacho ndani ya maono yako, kile ambacho uko nacho ndani ya moyo wako. Unatamani kufanya kitu fulani, unatamani kuenda mahali fulani, usiharakishe, subiri, sababu kitatokea tu katika maisha yako. Ukikiharakisha ndio pale utakuja kuenda pembeni, utakuja kuswata kwenye mpango wa Bwana na itakuwa kitu cha huzuni sana. Jambo la pili au matokeo ya pili ya kukosa subira ni kwamba unajigonga mahali pabaya ambapo ungeweza kukwepa. Yaani unaenda kujigonga pabaya, unaenda kuumia wakati ulikuwa na uwezo wa kukwepa, ulikuwa na uwezo wa kuepuka ajali fulani, lakini sababu ulienda haraka haraka inakufanya kwamba unaenda kuangukia pabaya. Ukiangalia kwa mfano watu wengi wanaofanya maajali ya magari, inakuwa sababu ya speed kubwa. Yaani anaharakisha kuzidi hali ya barabara, anaharakisha kuzidi, yani kuzidi inavyofaa. Unaenda haraka alafu uko una stress, inakusababisha ajali, unaenda kujikuta pabaya, unaenda kujikuta hospitali umeumia. Wengine wanakuwa viwete, wanaishi wakiwa viwete. Sababu gani? Ulikuwa na harakisha, ulienda kwa speed ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo rafiki yangu, usije ukajikuta pabaya. Vuta subira, utafika tu. Wanasema mwenda pole anafika tu. Enda taratibu, nimekuambia hapa, panda kwenye ngazi, lakini hakikisha unafika ukiwa salama, badala ya kuenda kwa lifti alafu unafika na ukiwa umeumia. Enda taratibu na maisha. Wanasema maisha ni polepole, maisha usikimbilie. Ukienda haraka haraka, haraka haraka haina baraka. Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu. Ina maana mvumilivu anakula vitu vizuri. Haraka haraka itakusababishia ajali.
Aha, yeah.
Matokeo ya tatu ya kukosa uvumilivu ni kwamba inakufanya unapoteza nguvu, unapoteza muda, unapoteza pesa, unapoteza hata wakati mwingine unapoteza watu. Yaani kile ambacho ungekipata kwa muda fulani, kile ambacho ungekipata baada ya wiki, wewe unataka ukipate kwa siku moja. Sasa itakufanya kwamba utumie pesa vibaya, itakufanya kwamba kile ambacho ungeweza kukifanya leo ili kikufikishe kwa kile ambacho unatamani kesho, unakifanya leo alafu unakifanya vibaya, alafu hii siku ya leo inakuwa imepotea bure. Pesa ambazo ungetumia kununua au kufanya jambo fulani ambalo litakusaidia kufikia huko baada ya wiki, wewe unazitumia ili uweze kufika haraka. Unaenda kupana rushwa, unaenda kufanya vitu vya ajabu ajabu ili tu ukomboe muda, kumbe wewe unaharibu. Kwa hiyo rafiki, usitumie pesa zako vibaya, usitumie muda wako vibaya. Kama ni muda wako wa kusoma, soma, kuwa serious na masomo. Usikwepe masomo alafu ukaenda kununua vyeti feki ukafikiri kwamba vitakusaidia. Tafuta elimu, jielimishe, jiandae kwa kile ambacho unataka uwe kesho. Usipoteze nguvu yako bure, usitumie nguvu yako vibaya. Tumia kwa mambo ambayo yanakuandaa ili uweze kupata kile ambacho unatarajia kukipata kesho. Usitumie muda wako vibaya, tumia muda wako vizuri leo ili kesho uweze kupata matokeo ambayo unayatamani. Usitaki kupata leo, utafanya matumizi mabaya ambayo utakuja kujutia. Kutafuta kufika haraka inafanya unapoteza nguvu, unapoteza watu, unapoteza pesa, unapoteza muda. Kuwa makini sana kwa muda wa Bwana, utatimiza kile ambacho Bwana ameamua juu ya maisha yako. Jambo la kufuata, matokeo mengine ya kukosa subira ni kwamba inakufanya kuishi mateso ambayo ungeweza kuepuka. Unakuja kuteseka wakati haungeteseka. Unajua watu wengi tunaishi matokeo, na mimi nazoea kusema hivi ya kwamba maamuzi yako ya leo ndio yanaonyesha kesho yako itakuwa namna gani, na kile ambacho unaishi leo ni maamuzi ambayo ulichukua jana. Sasa rafiki, mimi nakusihi kabisa, chukua maamuzi ya kuwa na subira ili kesho usije ukaishi mateso kwa ajili ya maamuzi yako mabaya, kwa ajili ya haraka haraka yako ya leo ikakufanya kesho uende kuteseka, uanze kulia. Vuta muda, vuta subira, Bwana atakutendea tu. Usiende ukaishi kesho unaanza kusema ningejua, ningejua. Watu wengi wanaishi ile matokeo ya ningejua sababu walikuwa haraka, hawakuwa na subira, alafu ukaenda kujikuta kwamba unaenda leo unaishi mateso. Ulizaa, ukachukua, ukachezesha mwili wako kabla ya muda, kabla ya ndoa, alafu leo unaishi mateso. Wakati mwingine umetoa mimba, umetoa ujauzito, una matatizo ya kupata mtoto sababu ya makosa ulifanya. Haukujua kusubiri muda, haukujua muda wa kufanya kile ambacho ulikifanya jana, ili tena matokeo mabaya mengine kesho usiweze kuishi katika mateso mengine. Kwa hiyo vuta subira tu, vuta subira, tulia, tulia. Bwana atakutendea tu kile ambacho unatarajia kitatimia tu kwa muda. Usiende keteseka, badala ya kuenjoy mambo mazuri ya kesho, usije ukasababisha mateso kwenye maisha yako sababu ya haraka haraka.
God's time.
Na jambo la mwisho ambalo linakuwa matokeo ya kukosa subira ni kwamba inatengeneza machozi ambayo itakuwa na matokeo katika maisha yako yote. Kuna watu leo wanalia na wataendelea kulia hata kama umeokoka, hata kama umebatizwa, hata kama unanena kwa lugha, hata kama unamtumikia Mungu, lakini sababu ulikosa subira jana, ukachezea muda wako, ukatumia mwili wako vibaya, ukafanya mambo mabaya, nikwambie yale matokeo yatadumu katika maisha yako na yanaweza yakaenda hata vizazi, sababu tu ulikosa subira. Mimi nakushauri tena leo mpendwa, kwa upendo wa Kristo, ni kwamba tulia, tulia. Kile ambacho Bwana aliamua kwa ajili ya maisha yako atakitimiza yeye mwenyewe kwa ajili kwa muda alioamua. Usifanye vitu kwa haraka haraka, sababu matokeo ya kuwa na haraka, matokeo ya kukosa subira inasababisha machozi ambayo itakuwa ya muda mrefu. Inaweza ikasababisha machozi kwa ajili ya watoto wako, inaweza ikasababisha machozi kwa ajili ya nchi nzima, sababu tu uliharikisha vitu. Inaweza ikasababisha machozi ya taifa nzima. Watu wengi tumeteseka, watu wengi tumelia sababu tu ya haraka haraka. Kuna watu waliharakisha hata kukua, yani ukaharakisha ile independence, ukaharakisha kwamba mimi nataka niwe peke yangu. Uliza mwana mpotevu, aliharakisha kutoka kwenye nyumba ya baba yake akaenda kivyake vyake, lakini Kilichomtokea kule alikuja kujutia. Utukufu kwa Bwana, sababu Bwana baba yake alikuja kumpokea tena. Lakini wewe sio mwana mpotevu ili upate hiyo second chance. Kuna vitu vingine utakaa kujutia tu usipojua kusubiri muda wa Bwana. Ibrahimu alisubiri muda wa Bwana. Bwana akamwambia, enda huko nitakapokuonyesha, nitakupatia mtoto wa destiny, yule mtoto ambaye atakufanya uitwe baba wa mataifa. Miaka 25 Bwana alitimiza lile alilosema. Ana alisubiri kwa muda wa Bwana, alipata mtoto ambaye hakuwa wa kawaida. Wote ambao utaona walichelewa katika Biblia, kwenye Biblia utaona kama walichelewa, lakini hawakuchelewa tu kwa kusudi mbaya. Walichelewa sababu Mungu alikuwa na makusudi ya kufanya kitu tofauti na wengine. Alikuwa na makusudi ya kufanya kitu kikubwa pamoja na wale ambao kwa macho ya binadamu walichelewa, lakini Bwana kwa macho ya Bwana alikuwa anawaweka kwa ajili ya mambo makubwa sana. Rafiki yangu, na kuhimiza tu ya kwamba matatizo yako ya leo, uchungu wako wa leo inaonyesha utukufu mkubwa ambao unapitia, ambao utakuja mbele yako. Ukiona shida yako inadumu, ukiona mateso yako yamekaa kwa muda mrefu, ujue hivyo hivyo kile ambacho kinakuja huko mbele ni kizuri na kitadumu kwa miaka mingi. Usitake kula tu leo kwa mwaka moja umefurahi, umeenjoy, ukapoteza furaha ambayo ungepata kwa miaka 40. Acha Mungu wa mbinguni akubariki na acha Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuwa na subira, sababu Bwana atatenda jambo alilokusudia kwenye maisha yako kwa wakati wake. Basi tulia niweze kukuombea. Mungu akujalie moyo wa subira. Baba, ni katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji ambaye amesikia neno lako. Ninakuomba Bwana umpatie moyo wa subira. Najua ameipitia mambo mazito, najua ameteseka, amelia kwa muda mrefu. Bwana, rahisisha uchungu wake, rahisisha njia yake, rahisisha mapito yake. Bwana, umjalie neema ya kutoka kwenye hicho kipindi, kusudi yako itimie kwenye maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Niko namtangazia kwamba mwezi huu na mwaka huu hatalia tena. Mateso yote ambayo amelia, amepitia, imekuwa mwisho, sababu ni muda wako wa kutenda mambo makubwa katika maisha yake. Bwana, timiza neno lako juu ya maisha yake, timiza ahadi zako juu ya maisha yake, akushukuru na jina lako litukuzwe ulimwenguni pote. Ninaombea huyu mwenye shida, huyu mwenye machozi, ninamwombea huyu mgonjwa, ninamwombea huyu tasa, ninamwombea huyu mwenye kukosa kazi. Bwana, kwa wingi wa rehema zako ukaachilie baraka, ukaachilie furaha, ukaachilie amani, umpe haja ya moyo wake, ili Bwana aweze kukutukuza siku zote za maisha yako. Umbariki aingiapo na atokapo, ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, amen. Bwana akubariki. Hakikisha tena umeshare ujumbe na watu wengi, lakini pia na kuomba uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, kwenye Facebook yangu, kwenye TikTok, kwenye Instagram. Ukitafuta tu Bienve Ministries online utapata, au Pastor Bienvenu Wanzire. Kwa wewe ambaye unahitaji msaada wa maombi au ushauri, wewe ambaye unahitaji kushiriki huduma hii katika kusapoti kwa pesa zako, basi nitumie tu message yako kwa +256 78 48 98 257. Na Bwana wa mbinguni akubariki sana. Amen.